Bas, kwa hivyo mimi kwanza niseme nimefurahi kurudi hapa Baringo, kwa sababu hapa Baringo mnajua mimi nilikuwa mgeni wenu siku mingi, safari mingi, mwaka wa 2023. Actually nilianza 2022 huko mwisho, 2023 ndio nilifanya safari mingi hapa Baringo. Mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa, na siku ile rais ameapishwa, ilikuwa kisirani kubwa ya mambo ya majangili hapa Baringo. Ile sehemu ya Baringo South ilikuwa haikaliki, wananchi walikuwa wametoka sehemu ya Kapindasumu huko huko Arabal, huko Kiserian, hiyo sehemu ya Ng'elecha, hiyo sehemu ya Korkoron huko, hiyo dunia yote ilikuwa majangili tupu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na huko juu Mkutani si ni majangili? Hii Baringo North ilikuwa imejaa majangili, walikuwa wakora kila mahali. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Si ni kweli jameni? Hakuna sehemu sijui ambayo ilikuwa na matatizo ya kiusalama siku hiyo. Kwa hivyo ule anasema hakuniona ni kwa sababu mimi sikuwa nakuja mikutano kama hii, kwa sababu ile kazi nilikuwa nayo ilibidi kukaa huko msituni kutafutana na majangili na wezi wa mifugo na wakora, na tulisukumana na wao watu, tulijaribu vile tulijaribu, ama namna gani jameni? Si tulijaribu vile tuliweza siku hiyo. Hii hapa hii area, hata hii Baringo North yote, mimi nimeanzisha vituo vingi vya usalama kule Karangajoto, kule Ng'artuko, ile sehemu ya Loruk, hii sehemu yote mimi nimekanyanga, hata mimi naijua kuliko watu wengine wa Baringo hapa. Nyinyi watu ya Kabarnet, nyinyi watu ya Kabarnet hapana fika Karangajoto. Mumefika Karangajoto? Nyinyi mmefika Karangajoto? Mimi nakumbuka 2023 Christmas Day, wakati wa Kenya wanakula sikukuu, mimi nilikuwa huko Karangajoto nikikula Christmas na askari wa kufukuzana na wezi wa mifugo jameni. Kwa hivyo mimi hii Baringo vile nimerudi, mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimerudi wakati afadhali sasa usalama umeimarika kiasi, ile uchungu tulikuwa naye imepungua. Kweli si kweli? Ile Baringo South niliacha ya kwamba tumeanza hata kujenga mashule ambayo ilikuwa imeharibiwa na wakora na wezi wa mifugo. Nikaacha wanafunzi, wananchi wameanza kurudi na kulima, na mimi nashukuru Mungu, hiyo miaka 2 nilipata bahati, Rais Ruto akanipatia kazi ya kuwa waziri wa usalama wa taifa, and I tried my best in that capacity. Hao wabunge hao kina Makilap, kina Kamuren, hao ndio tulikuwa tunasukumana nao kwa hiyo maneno ya kupigana na uhalifu. Kwa hivyo kama hamkuniona hapa Kabarnet sana ni kwa sababu hakuna ng'ombe ilikuwa inaibiwa hapa town. Kweli si kweli? Lakini niseme vile vile, mwenye kunituma kazi, ile kazi nilikuwa nafanya, sikuwa nafanya kazi yangu. Mwenye aliniamrisha niishi hapa Baringo na niishi hapa North Rift na niende kule Northeastern na niende kule Lamu ambapo wananchi walikuwa wanauawa kila siku. Mwenye alinipatia hiyo kazi na kuniamrisha nihakikishe usalama wa watu ya Baringo, watu ya North Rift ni Mheshimiwa William Samoei. Alikuwa ameniambia nikae huku mpaka hii mahali ikuwe safi, nisirudi Nairobi, labda kuchange nguo na kurudi tena. Rais Ruto anatosha, hatoshi? Rais Ruto anaweza, hawezi? Si ni mtu ya kazi? Si tumeimarisha usalama? Si Mungu ametujalia sasa tumepunguza mambo ya wizi wa ng'ombe hii Baringo yetu hii? Si mahali kwingine wananchi wamerudirudi kuendelea na biashara zao na ukulima. Kwa hivyo ndio tunasema two term. Two term ni usalama wa Baringo uendelee kuimarika jameni.